Vizuri sana kamati ya maadili chini ya mwenyekiti kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Popote pale ulipo, karibu sana. Hii sauti ni ya mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko. Nikupeleke moja kwa moja kwenye mwendelezo wa yale mazuri kutokea pale Fresh Spring Fellowship. Bana, unaambiwa siku zote mwanaume mwenye kupambana ama mwanaume ambaye anajua thamani ya mafanikio hawezi kuendekeza mapenzi hata siku moja, hawezi kuendekeza starehe hata siku moja. Mimi nitazungumza sana lakini usinielewe. Mwenyekiti huyu hapa.
Acheni ujinga, fungukeni akili. Unataka mwanaume wa kukulea. Kama Mwenyezi Mungu amempa jitihada za uwindaji na utafutaji, hata kuwa na muda ule unaotaka, ukubali huo udhaifu. Huwezi kumkuta mwanaume aliyekamilika katika maeneo yote mawili. Ana muda wa kucheza cheza na wewe na muda wa kutafuta pesa. Hiyo akili haipo. Waulize wanaume wote watakwambia. Lakini kama unataka mwanaume anayekuuliza umeamkaje, umetandika kitanda, acheni ujinga. Mwanaume anayefanya kazi sana, ukimuingizia hivyo vitu unampa hasira. Kwa sababu mtu anayefanya kazi sana anakuwa short temper. Ni mtu ambaye kwa sababu anachoka kiakili, ukimuingizia vitu vya ajabu ajabu na wakati amefocus kutengeneza maendeleo kwenye future ya familia, vision ya familia, atakuwa mkali sana kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu anaumiza akili yake kwa ajili ya future ya familia yake. Kama wewe mapenzi yamekukolea kuliko kitu chote, tafuta Mario, tafuta kazi zako, mlishe, muweke nyumbani. Yule ukimuita mchana unampata, saa yoyote unayetaka unampata, joto likipanda unamuita unampata. Lakini kama ni mwanaume mtafutaji, akisafiri subiri mpaka arudi. Acheni ujinga.